Mungu wetu ni mwaminifu kwa watu wake. Tukiangalia maneno aliyoanza kuongea kuanzia mwanzo tulipoanza kufika mahali hapa mpaka sasa, ni yale yale tu Mungu ameandaa ya kwamba tusaidiane ili tuzungumze kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaona basi Mungu ana kusudi lake kwa siku ya leo. Amen. Ndiyo, tutahimizana kidogo tu kuhusu habari ya msamaha. Tusaidie kwa msomaji atusomee Waefeso. Wacha kwanza kitabu cha kwanza, mimi nitaenda kwanza nacho. Waefeso sura ya 4 mstari wa 32, tusome kwa jina la Yesu. Inasema ya kwamba tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amina.
Tutazungumzia neno kidogo kuhusu msamaha. Nikiangalia yaliyoanza mwanzo, nilikuwa nasema basi wacha ninyamanze, manake yote yameshamalizika, amemaliza yote, lakini Mungu ametaka yawe hivyo. Nikikumbuka neno msamaha, msamaha si jambo rahisi. Unaweza ukaona ni rahisi kwa kusema tu neno msamaha ni fupi, lakini kwa kulitenda ni zito, kwa kulitamka ni zito. Unaona, kusema msamaha, mtu akikosewa anashindwa nitasema namna gani, lakini unapolitamka unajisikia kuwa huru. Msamaha unaweka mtu kuwa huru kati yake na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati tulikuwa nyumbani pale Abela, kulikuwa huduma moja ilikuwa pale Mama Mariamu pale, kulikuwa mama alikuwa anaitwa Mariamu, alikuwa na hudumu pale. Huyu mama alikuwa anafanya huduma kubwa sana kwa watu, na zaidi ya yote lengo na shabaha ya ile huduma ilikuwa ni matengenezo tu. Kuna watu walikuwa wanatoka mbali, walikuwa wanatoka Mabukavu, walikuwa wanatoka Uvira, wanatoka wapi, twende tumuone Mama Mariamu. Na wakati anapotoka kule kufika kwa huyo mama, atakapofika pale tu, jamani, kumbuka kwanza hiyo safari yenye iko hapo ya kutoka kule, mtu anatoka kama Uvira, Bukavu kwenda Baraka, lakini atakapofika pale, neno analoambiwa ya kwamba hatutakuhudumia mpaka kwanza urudi kwenye umetoka kwanza, ufanye hatua ya matengenezo huko, ndio utakuja Mungu anene na wewe. Mungu ana mipango anakuandalia, lakini urudi kwanza. Juu ya neno msamaha tu. Ameshatoka Bukavu, kama kalikuwa kanauli alikuwa anajitegemea njoo yote hiyo, lakini ametoka kule kufika Baraka tena anarudishwa. Rudia kwanza, uende utengeneze na mtu fulani, uende utengeneze na mtu fulani, baadaye ndio utarudi.
Mm.
Si jambo la kuchezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jambo msamaha tunaweza kuliona ni jambo ndogo, lakini machoni pa Bwana iko na impact kubwa sana. Mtu anayeitwa Mkristo ni mtu ambaye anastahili awe mwenye moyo wa kusamehe. Unapokosewa, unapotendewa jambo, jua ya kwamba nifanye nini ili nimfurahishe Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia mambo unayoyatendewa na ukiona umekwazika sana, hawezi ukasema nisamehe. Hatuishi hivyo tu bila kuongeleshana. Lakini ukiangalia Yesu msalabani, itabidi upige hatua.
Mm.
Najua mama ameongea mengi asubuhi, amemaliza kila jambo. Mungu alikuwa na shabaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jambo msamaha si jambo rahisi, lakini kwa Mkristo yule aliye na Kristo ndani yake ni mwepesi sana. Kwa sababu unapokosewa, unapokaa, moyo unakosa amani. Unajiuliza nitafanya namna gani?
Mm.
Ukilala unakula, lakini bado lile neno linakurudia rudia tu.
Mm.
Hapana, haujafanya hiki. Hapana, haujafanya hiki. Inabidi ujirudishe mpaka useme nisamee. Hapo sasa ndio unasikia moyo unatulia.
Mm.
Hiyo ni kweli tu. Pima kwanza kuona kama uko na shida na mtu fulani. Unakaa, unaona mnakaa siku nyingi hamuongeleshani, mnakaa, lakini siku ukipiga hatua tu ya kusema tuombane msamaha, Unajisikia kama vile mzigo ulikuwa nao umeutua.
Ume kweli kweli.
Unajisikia kama vile unakuwa mwepesi. Mungu anafanyaka jambo moja ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo tuwe watu wa kujua kusamehe. Hata kwa wazazi tumeambiwa ya kwamba hata watoto watukosee, tuchukue na nafasi ya kuwaombea rehema. Tusiwaachilie hivyo. Sababu tukiwaachilia watakutana na laana mbaya, tena unaanza lia, Mungu nimekukosea nini? Vilikwenda vilirudi. Kumbe haujue ile huzuni yako inasababisha mambo mengi kwa familia. Lakini tunachotakiwa tu ni kusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na msamaha sio msamaha tu wa kusamehe kwenye midomo. Wacha tu nisamehe kwa sababu wamesema tu tusameane, basi mnasema hivyo kwa juujuu inaisha, lakini kwa moyo wako bado unayakumbuka yale. Au msamaha ya kushurutishwa. Tunawaendea watu wawili watatu, fulani na fulani, kwa nini hamuongeleshani? Basi tunawaomba mfanye hatua kama Wakristo, mnatengeneza kwa sababu mmeambiwa na mtu, lakini ndani yako hakuna kile kitu kinachomea ya kwamba kati yangu na mwenzangu nini kiko.
Amen.
Hiyo sio msamaha ambayo inaweza ikakufikisha mahali. Msamaha ni ile ambayo unajutia ndani ya moyo wako, nini nilichokifanya kati yangu na rafiki yangu, kati yangu na watoto wangu, kati yangu na mume wangu au na mke wangu. Unapojutia, Mungu atakutendea mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tusaidie msomaji, tusomee katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14 hadi 15.
Mathayo 6 mstari wa 14
Mstari wa 14 hadi 15.
hadi 15 inasema hivi.
Ndiyo.
Mathayo 6:14 kwa 15 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msipowasamehe na Baba yenu wa mbinguni naye hatawasamehe ninyi makosa yenu. Tukiwa Wakristo ni vizuri tufanye hatua ya kujua kusamehe. Mimi mwenzangu amenifanyia hiki, nifanye nini ili nitengeneze? Kwa sababu unapotengeneza, msamaha unaweka mtu kuwa huru kati ya mtu na mwingine.
Amen.
Msamaha unaweka mtu kuwa huru kati yako na Mungu wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Utapokuwa mtu wa kushindwa kuomba msamaha, hakuna mbingu utaingia. Tutajidanganya tu bure. Bila kujua kusamehe, hakuna mbingu tunaingia. Na kuna msamaha ingine tunaweza tukasema tumesamehana, tumesamehe, lakini bado yako kwenye moyo, mengine yanajirudia rudia, yanajirudia. Mimi mtu fulani siwezi nikamsamehe maisha yangu yote, bora nikufe. Hata ufanye kazi katika kanisa, hata ufanye huduma za kutoa milima huko na kuihamisha ifike mahali hapo Australia, usiposamehe hakuna mbingu unaenda.
Hakuna kabisa.
Mbingu ni ya watakatifu, wale wanaokiri makosa yao na kuyajutia na kukubali na kushuka mbele za Mungu, wao ndo wataona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiitwa Wakristo, Mkristo ni mtu anayejua mimi ni nani. Tusiwe watu wa kuishi kama kawaida, kama mazoea, kama tulivyoambiwa tangu mwanzo. Wakristo tunaishi maisha ya mazoea. Ni hivyo tu, si anasema kasemaka vitaenda vitapita, lakini ipo siku utaaibika. Unaweza ukajifiche, unaweza ukakae, lakini ipo siku moja Mungu anaweza akakuaibisha. Angalia huduma yenye unafanya, mambo yenye unatumika kwenye kanisa, baadaye siku ya mwisho kuja ambiliwa ya kwamba sikujui. Ni aibu. Ni aibu mtumishi wa Bwana. Ni aibu mtoto wa Mungu.
Amen.
Sote tulio hapa ni watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Piga hatua nzuri.
Amen.
Tukiangalia Yusufu, Yusufu angekuwa na moyo wa kusamehe, angesaidia ndugu zake.
Angekumbuka mambo ambayo ndugu zake walimfanyia, walimuuza, wakaenda kusema mambo ya uongo nyumbani, lakini pamoja na hayo yote alitanguliza tu msamaha. Wakati aliona ndugu zake wamehangaika, Mungu alimuinua kumtoa mahali alipokuwa. Ukiitwa mtumishi, ukiwa mtumishi kweli kweli, Mungu anakuona mahali popote ulipo.
Amen.
Hata shida zikuzinge namna gani, Mungu anatafuta njia ya kukunyoosha ili akuinue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yusufu aliinuliwa, na wakati alipoinuliwa, ndugu zake kule walipohangaika na njaa, wakati walipoelekea mahali tena kumkuta Yusufu ndio anasimamia kila kitu. Lakini Yusufu angekumbuka yaliyopita angewasaidia, lakini aliona tu acha niyasamee yote, hawa ni ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alisamee yote. Bila kusamee hangefanya lolote. Watoto wa Mungu, tuwe watu wa kujua kusamehe. Hawa ndugu walikuwa wanafanya wakirudishwa, wanajiuliza sasa mimi tena nikirudi hapa Abela nitapata nauli kweli? Lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu, moyo wake ukikubali tu ya kwamba nitarudi, nitaenda kuomba hiyo msamaha na tena nirudi. Mara atakapoenda kwa njia anaweza akapata baraka kwa mtu, anambariki.
Amen.
Na hiyo baraka inamtafutia tena nauli ya kumfikisha mahali alipotoka, kwa sababu alipiga hatua ya kwenda kufanya nini? Kuomba msamaha. Yale aliyoyaambiwa yamemwingia na akayakubali. Unaweza ukaambiliwa jambo na hautayakubali, hautayatendea kazi, lakini kile unachokipokea ukifanyie kazi. Unapokifanyia kazi utapiga hatua ya kutoka mahali ulipokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Najua wengi tunakuja hapa, wengi wanasema mimi niko mdhaifu, acha niende ili niombewe nipone. Unaweza ukaja hapa kila siku, kila siku unakuja kuombewa, lakini kama haujakiri ndani ya moyo wako, hakuna uponyaji utaupokea. Maana moyo wako utakapokuwa safi mbele za Mungu, ndipo atakusaidia, atakukumbuka. Utakaposhuka mbele za Mungu na kumkumbusha yale unayoyatenda, cha kwanza tanguliza na rehema. Kwa sababu Yesu alipokuwa akitembea tembea alikutana na kipofu pale, wakaanza mzuia asiseme, analalamika, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu mwana wa Daudi. Lakini wakati alipotamka tu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu alisimama akageuka akasema mlete. Jambo msamaha tu, vile alivyotamka ya kwamba unirehemu, Mungu alijua ya kwamba amejitambua. Neno msamaha unaweza ona ni jambo ndogo, lakini ni kubwa kwa Mkristo aliye kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tumalizie na kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 13 hadi 14.
Kolosai 3.
Wakolosai 3:13 hadi 14.
Okay, inasema hivi 3:13 hadi 14.
Ndiyo.
Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
14.
Ndiyo.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
Ya kwamba na zaidi ya yote tujivike nini? Upendo.
Upendo.
Tuchukuliane ile mizigo. Maana utakapochukua shida ya mwenzako unaiona ni yako, hautaweza kumwacha akiwa na hasira ya muda mrefu na unamuacha tu aumie. Maana unajua watu wakiwa waongeleshani, hiyo inaleta uhasama mkubwa sana, niweza sema mpaka kubwa sana kati yako na mwingine. Lakini utakapotamka neno msamaha, inawaweka watu kuwa huru, inawakaribia, mnakuwa pamoja. Na usipokuwa na ule upendo wa Kristo ndani yako, hautaweza kusamehe ndugu yako.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tujitahidi kama Wakristo, tupige hatua, tuwe na moyo wa upendo, tuwe na moyo wa kuhurumiana.
Amen.
Tunapokosea wenzio tupate kuwasamehe. Mwenzako akikukosea wewe ndio muombe msamaha. Na kama mwenzako amekawia kuja kukuomba msamaha, piga hatua, hata kama amekukosea, wende tu kaombe msamaha. Jitahidi tu. Wengine wanasemaka yeye anaweza kunionea kweli, nisimame tu hapa, yeye ndio amenikosea, niende tu nimuombe msamaha, siwezi nikafanya hivyo. Jitwike msalaba wa Kristo.
Amen.
Simama upige hatua, uende tu ukafike mahali pale, kile utakachokisema Mungu anakuona. Kwa sababu ya nini? Ule upendo wa Kristo ulio ndani yako unaunganisha, ile damu ya Kristo inatuunganisha kuwa watu wamoja.
Amina.
Tukishaitwa watoto wa Kristo, tumeshakuwa mwili mmoja katika Kristo, na hutakubali kitu kingine kiumie. Hapana. Mnaweza kuwa mko mahali katika kundi au mahali fulani, mnawazia tunaongea mazuri, lakini atajitokeza pale ni mengine ya kuturudisha nyuma. Mnatoka pale kila mtu asemeshani na mwingine, na unaona tu ni kawaida, yaende huko yaishie huko. Tena kidogo tunapanda madhabahuni, tunafanya huduma ya Kristo. Hapana mpendo, piga hatua mbele ya kupanda hapa, jioji moyo wako. Najua tumekumbushwa neno moja hapa ya kwamba kalamu yako inaandika vitu gani kwenye moyo wako. Je, inaandika tu mema au inaandika tu mabaya? Tusijiweke sisi ni wazuri sana. Na ukisema ya kwamba mimi ni mwema, umejidanganya. Hakuna aliye mwema hata mmoja machoni pa Bwana. Lakini angalia asubuhi mpaka jioni, nimemfanyia Mungu nini? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unapochunguza hata katika nyumba yako, asubuhi unakoropa, unafyagia mzuri kabisa, unaona hapa lakini utashangaa tu majani imeshaingia, vile vingine vinaingia, unaanza ona sasa unajiuliza imekujaje? Na ndivyo madhaifu madogo madogo yanaingia kwenye mioyo yetu. Unaweza ukashinda, hautakula kweli, hautakunywa, lakini madhaifu yataingia tu. Lakini cha msingi ni kutengeneza kati yako na Mungu. Utakapotengeneza, hata utakapoombewa hapa, kama ni magonjwa yatapona, ikiwa ni huduma yako itazidi kusonga mbele, atapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuwe watu wa kujua kusamehe watu wengine, na Bwana atubariki. Amen.
Amina. Amina. Amen. Amen. Amen.